Sana Karume Football Stadium Tanzania Mara. Hii leo ni mechi ya kibabe kweli kweli, ligi ya Championship msimu wa 2022 2023. Hii hapa ni mechi leo, Biashara United dhidi ya Transit Camp katika uwanja wa Karume Mara. Moja kati ya mechi ya kuvutia kweli kweli ikiwakutanisha wenyeji Biashara United dhidi ya Transit Camp. Timu zote mbili tayari zimeshaingia katika pitch kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mpira upigwi pigwi tu, unasukumwa vizuri. Haya, ameanza tayari, kipenga kikiwa kinaashiria kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, Ligi ya Championship ndani ya runinga yako live kutokea Mara hapa. Kumbukumbu ya Karume amechukua mali sasa, anaicheza vizuri kabisa, ameiweka upande wa pili, cheza cross Mohamed Nasoro Mohamed mondoshwa katika hatari akiucheza kwa uzuri kabisa Rashid Shila. Mohamed Nasoro Mohamed merusha tayari boli katika sehemu ya kushambulia Biashara United, amembabatiza mtu. Haya, amechukua Matthew Tayo Odogo, mpira nayo Matthew, rejesha nyuma kwake Abdallah Salum Madirisha, amepokea vyema na anauchukua mpira. Haya, Biashara wanacheza kwenye eneo lao la kiungo, ametawala sana Kauswa, mali imewekwa katika njia kwa uzuri, cheza mpira oh! Wagana Pascal Wagana, ilibaki kidogo sana kuwatanguliza Biashara United mapema mapema kwa kipindi cha kwanza. Nafasi nzuri sana, pasi ikipigwa kwa uzuri kabisa na imemkuta katika nafasi nzuri Wagana, mbabatiza mtu, mpira ukitoka nje. Ni mpira wa kutenga sasa, dhamana nayo Gershon Samuel Kabeja. Gershon na mpira wa kutenga, kona hiyo ameichonga ndani ndefu, gonga kwa kichwa katika nafasi nzuri, cheza mpira lakini mwamuzi anasema tayari madhambi yalishafanyika, faida wanapewa Transit Camp. Hamisi Saif bila shaka anapaswa kuieleza vizuri safu yake ya ulinzi na wajipange sawa sawa. Haya, marushwa ndani, wamenyang'anya Biashara United ya Mara, imepigwa ndefu sana, mali ya Rashid Shila hiyo, meuacha umekwenda kwa mlinda lango Hamisi Saif, anayo haraka haraka, ameiweka kwake Saif Ibrahim, amemfikia mpira Saif Ibrahim, tazama nani anacheza naye, imepigwa ndani ile, babatiza mtu katika nafasi nzuri, wanajaribu kuondoka na mpira. Haya, bado anao Karegea Wazanga, na waacha watu kama wamesimama tu hivi. Cecily Luambano weka upande wa pili, Pius Prosper mali anayo yeye, cheza Cecily Luambano, jaribu kuiweka upande wa pili lakini imekataa, ameichukua Mohamed Nasoro, amenyang'anywa mpira. Haya, imewekwa cross ndani katika nafasi nzuri, cheza oh! Mlinda lango amekwenda kuchukua akifanya kazi Edson Nyakwesi, tayari kweli kweli. Pengine inaweza kuwa ni shambulizi zuri sana ambalo ametengeneza Transit Camp kwenye hiki dakika kadhaa ambazo zimekatika katika kipindi cha kwanza. Offside, mwamuzi ameashiria kwamba ni offside. Faida sasa wanapewa Transit Camp. Tazama, alipita na mali kwa uzuri kabisa, akajaribu kwenda Saif Ibrahim, chonga cross ndani, ameshindwa kumaliziwa vizuri na Hussein Nyamanduru. Sehemu ambayo alikwenda Edson Nyakwesi ilikuwa rahisi zaidi kukuta mpira kuliko sehemu nyingine yoyote. Haya, Idi Mbaga amefanyiwa madhambi, mpira wa kutenga sasa. Faida wanayo Transit Camp, ni kama wanaanza taratibu taratibu kuingia mchezoni na wakianza kumiliki zaidi mchezo. Mpira wa kutenga, yuko Prosper Pius, yuko pia Hussein Nyamanduru. Nahodha ameamua kutoka akimwacha Prosper Pius. Yuko makini kweli kweli Prosper Pius akiwa anatazama namna ambavyo anaweza kufanya maarifa ya kuvusha mpira katika ukuta, lakini pia pengine kukwamisha katika nyavu. Edson Nyakwesi anaweza kuwa ndiye kizingiti kizito zaidi, na mipango pengine inatazama ukuta, lakini pia inatazama Kuna namna gani atamhadaa Edson. Prosper Pius ameitenga vizuri katika nafasi nzuri, cheza mpira amebabatiza mtu, umekwenda pembeni. Majome Mashauri taka kufanya jambo. Haya, amepita kwa uzuri Seifu Ibrahim, chonga cross chini chini ile. Haijawa na hatari ya kihivyo. Bado tena wanao Seifu Ibrahim meichonga kubwa sana, lakini amekwenda kucheza mlinda lango, ameondosha kwenye hatari. Edson Nyakwesi alifanya kuupangusa tu. Seifu Ibrahim huyo alipiga mpira wa kutenga ambao ulikwenda kumsumbua kidogo mlinda lango. Haya, babatizwa mtu, mpira umetoka nje. Mali ipo Majome Mashauri, kubwa sana ile. Idi Baga ameshindwa kumfikia mpira akiucheza Edson Nyakwesi. Haya, haraka haraka wameanza Mohamed Nasoro Mohamed mecheza mpira ule umepigwa mkubwa sana na ukuta. Matthew Tayo Odongo Mganda huyo weka cross ndani, lakini imekuwa rahisi kwake Hamisi Saif akiukamata kwa uzuri. Wakapoteza tena na Pamba, wakatoa sare dhidi ya Pan Africans na Mbuni. Lakini kwa upande wa Biashara United ya Mara wamepoteza dhidi ya Copco, lakini wakacheza na Kitayose pia wakapoteza, na Mashujaa pia walipoteza, lakini dhidi ya Mbuni ndio walitoka sare. Hawana wakati mzuri sana. Jason ameipiga ndani sasa, umekwenda kwa uzuri. Haya, amemwacha mtu, weka Benson, mpira umekwenda nje. Jaribio zuri sana akiwa amelifanya Benson Januari Masige, aliingia akipokea pasi nzuri kweli kweli kutoka kwa Matthew Tayo Odongo. Hiyo hapo akamwacha mtu, akamhesabu, akamtazama mlinda lango Hamisi Seifu alipo. Jaribio lake likambabatiza, mpira umetoka nje na sasa amepata kona Biashara United. Uthubutu wa kwake Gershon. Haya, ameicheza sasa, bado tena, lakini Transit Camp anauondosha katika hatari. Weka cross ile, Abdallah kwenda kucheza Hamisi Saif. Ameanza mpira na kaushwa Bernard, ameipiga ndefu, kaushwa, amekwenda kwake Matthew, ameutuliza vizuri, lakini umekwenda kuondoshwa nje na Rashid Shila. Toka nje, ameanza haraka haraka sasa kwake Madirisha, anao mpira Abdallah Salum Madirisha, anacheza wao kwa kujiamini Biashara. Taratibu taratibu anaanza kuamini. Haya, Gerson babatiza mtu, amechukua tena Biashara United ya Transit Camp sasa amenyang'anya mali, anaicheza mali Majome Mashauri. Upande wa pili Transit Camp, Majome Mashauri yuko karibu, lakini amechagua kwenda zaidi kushambulia na kwenda kwa kasi kweli kweli. Karegea Wazanga weka cross ndani. Ndosho. Haya, bado tena mali ipo Majome Mashauri, weka cross ndani katika nafasi nzuri, Idi Mbaga, weka tena Idi Mbaga, oh! Kwa rahisi kwake Son Nyakwesi. Idi Mbaga huyo mkongwe kweli kweli, ana uzoefu mkubwa, cheza ligi kuu Tanzania bara, lakini sasa akiwa anaitumikia Transit Camp, mkongwe na kazi yake unaweza ukaiona ndani ya uwanja. Hii leo ameongeza kitu katika mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania, hakupata nafasi ya kucheza. Leo ameaminiwa na Saidi Liakuka kuanza. Haya, mpira wa kutenga umepigwa ndani, umechukua tena Transit Camp, umerejeshwa kwao. Karegea anao mpira, Karegea haoni wa kucheza naye, amejaribu kucheza na beki wakati Omari Shaban, tafuta tena Karegea, lakini mpira umetoka nje. Tarusha sasa Abdallah Salum Madirisha, umepigwa pasi, umerushwa mpira kwake Gershon Samuel Kabeja, amenyang'anya Biashara. Haya, Wagana alikwenda ameingia vibaya Gershon Samuel Kabeja. Mwamuzi amekuwa mkali akiwa anatazama matukio kwa uzuri kabisa.
Alikwatuliwa kwa nyuma Karegea Wazanga, ama tackling from behind, ikamweka chini na amepata maumivu, lakini sasa ameshanyanyuka na mchezo utaruhusiwa kuendelea. Cecil Luambano, lakini pia yupo Majome Mashauri na anaelekeza vizuri, bila shaka yeye ndo atakuwa mtaalamu wa kucheza mpira huu, anaonyesha utazameni mpira. Majome Mashauri bila shaka pia anawataka wakae vizuri ili kusogeza ama kusogeza mali. Ukuta na wachezaji wawili kwa upande wa Biashara United. Majome Mashauri cheza mpira kwenda kucheza mlinda lango Edson Nyakwesi. Ulikuwa ni mpira wa moja kwa moja. Edson Nyakwesi amekwenda kucheza vizuri tu, kiutoa katika hatari. Jaribio zuri sana la mpira wa kutenga. Majome Mashauri aliipiga moja kwa moja, ile imekwenda mazima, mlinda lango ikambidi kufanya kazi ya ziada kwenda kutoa katika hatari. What a save ambayo ameifanya Edson. Haya, wameanza kona fupi Transit Camp kwenda kufanya kazi nzuri, Kaushwa Bernard na bado tena Matthew Wagana amesogezewa Matthew, lakini amekataa. Saifu Ibrahim. Prosper Pius wamechukua Transit sasa kwenye eneo la mwisho, wana hatari kweli kweli Biashara United namna ambavyo wanacheza. Naonana vizuri Wagana, Pascas Wagana, Matthew Tayo Odongo pamoja na Gershon wanaonyesha tofauti. Ni mpira wa kurusha ameuacha Vedastus Masinde. Amesogezewa tena Vedastus Masinde. Biashara United mali wanayo. Vedastus amemwacha mtu Vedastus, lakini amewekwa chini, mwamuzi anasema madhambi yamefanyika. Faida amepata Biashara United. Alikwenda kuingia vibaya Prosper Pius, na mwamuzi ameona akifanyiwa madhambi Vedastus Masinde. Vedastus Masinde cheza na Mohamed Nasoro Mohamed. Cross kubwa ile imechongwa katika nafasi ya hatari ile, amekwenda kucheza mpira huo, ameutoa katika hatari, bado tena cheza na ameudosha Omar Shaban. Tafsiri ya mwamuzi ni kama ameushika mpira ule Matthew Tayo Odongo, nyota wa Biashara United na mchezaji pekee ambaye si raia wa Tanzania. Miongoni mwa mabadiliko makubwa ambayo yapo katika ligi ya Championship kuanzia msimu uliopita na msimu huu, wageni yani wachezaji kutoka nje ya Tanzania ni wengi kweli kweli. Biashara wanaye mmoja, Matthew Tayo Odongo. Cheza Matthew ameshindwa kucontrol mpira ule Gershon. Haya, ameucheza kwake Madirisha, jaribu kuhesabu watu, Madirisha anakwenda kwa kasi, menyang'anywa mpira. Haya, wamechukua tena Transit Camp, imetumika nguvu zaidi, lakini mwamuzi anasema twende. Gershon amekwenda kuingiza mguu wake. Haya, ameingia tena Majome, bado Madirisha mpira na Abdalla ameweka cross ndani, umeondoshwa. Haya, bado tena kimakosa, amechukua mali ile, Benson anayo, cheza, weka cross ndani, amecheza mlinda lango, umeondoshwa katika hatari. Haya, Majome Mashauri, makosa wamechukua tena Abdallah Madirisha na ucheza Kauswa, weka cross ndani. Dakika mbili ndizo ambazo zimeongezwa kuna matisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, hakuna mbabe mpaka hivi sasa, si wenyeji Biashara United wala Transit Camp. Haya, mpira kutenga amekwenda kucheza Mohamed Nasoro, ndefu sana ile, lakini haina madhara. Weka mpira, shuti lile, amepiga mpira ambao pengine umekosa macho na umekosa hatari. Haya, ni mpira wa kurusha Amepishana nao Idi Mbaga, amechukua Biashara United na uondosha mpira Vedastus. Pigo lakini umepotea. Amechukua sasa Omari Shaban. Haraka haraka ameusogeza kwake Karegea Wazanga. Wanaondoka hao Transit Camp. Karegea nao anao. Mpira bado anao Karegea. Amejaribu kumwacha mtu, anamchekecha mtu Karegea. Wazanga cheza pasi ndani kwake Majome Mashauri. Rejeshewa tena. Haya, anapita kwa uzuri Amos Chilambo, kama anapiga cross hivi ameminya mtu lakini ameweka cross kwa mguu wa kushoto, rahisi sana. Edson Nyakwesi akichukua mali. Utuliza vyema Matthew. Anao mpira. Weka sasa upande wa pili Isaya. Haya, Biashara hawa wanajaribu kucheza. Mali imetoka nje, utakuwa mpira wa kurusha. Cecily Lombano. Upande wa pili kwake Prosper Pius. Saifu Ibrahim. Prosper Pius ama kama umejaa vyema. Mahesabu anayapiga kupitia hatua zake. Baraka cheza mpira umepita kidogo tu kwenye lango. Super sana ile, jaribio zuri sana akilifanya Baraka Jerome. Umepita kidogo sana katika lango la Biashara United. Alifanikiwa kuvusha mpira katika ukuta, lakini ameshindwa kuupeleka katika lango. Saifu Ibrahim cheza na Cecily. Saifu Ibrahim tena. Idi Mbaga. Cecil Lombano. Baraka weka upande wa pili, yule anaokimbilia mpira Majome Mashauri. Tangu ameingia Baraka Jerome ni kama amekuja kucheza eneo la katikati, wakati Majome Mashauri yeye akicheza zaidi kama winga wa kulia. Amechukua Biashara United. Cheza Matthew Tayo. Haya, bado weka tena Tayo, kama anapiga hivi amemkamua mtu. Kauswa 1-2, makosa ya kiulinzi lakini amekwenda kusawazisha. Haya, chukua tena Jerome Baraka. Ukimbilia Idi Mbaga lakini kasi imekuwa ndogo. Mpira wa kurusha sasa Mohamed Nasoro. Kauswa. Mohamed Nasoro. Cheza mali imefika kwa uzuri kabisa kwake Gershon. Kina ameupoteza mpira, umetoka nje, watarusha tena Biashara United. Jaribu kucheza mali. Weka ndefu sana ile, anaokimbilia mpira sasa Tayo. Balance imekuwa issue, amejikuta akidondoka chini. Haya, makosa yale ya kiulinzi lakini mali imesogezwa kwake Amos Chilambo. Ameipiga ndefu sana Chilambo kwake Hussein Nyamandulu. Umefika vyema kwake Nyamandulu Hussein. Bado mpira nao Nyamandulu. Karegea. Jaribu kufanya jambo Karegea. Amos Chilambo 1-2. Jaribu tena kufuata Amos Chilambo, gonga mpira kwa kichwa. Amefanikiwa Cecil Lombano. Amos Chilambo amempindua mtu safi kabisa ile. Weka katika njia sasa Karegea Wazanga. Anakwenda yeye Karegea kwenye eneo zuri sana, weka cross ndani kubwa sana katika nafasi, cheza kwa kichwa Idi Mbaga. Lakini mwamuzi ameona mguso wa mwisho umetoka kwa beki wa kati Kelvin. Na sasa faida wanaipata Vedastus yule. Faida wanaipata Transit Camp. Kona hiyo. Mpira wa kona huo, sikiliza, umechomekwa ndani katika nafasi nzuri. Hussein amecheza mpira lakini umekwenda nje.
Miongoni mwa changamoto kubwa ambazo wanazo Biashara United basi ni pamoja na mipira ya kutenga. Haya, basi imepigwa katika njia ile, lakini umetoka nje. Haya, sasa katika nafasi nzuri Biashara United toka nje, mabadiliko sasa yanafanyika, naingia Aniset, wakati huo pia anakwenda nje wa Ghana, Aniset akichukua nafasi yake. Mabadiliko mengine pia inamshuhudia akiingia uwanjani Emmanuel Pius, kutoka nje wachezaji wawili, kiungo mmoja na mshambuliaji mmoja. Kwa upande wa Biashara United ametoka Kauswa, ameingia Emmanuel Pius, wakati pia ametoka wa Ghana akiingia Aniset. Haya, Karegea mali anayo, amejaribu kuichonga cross ndani, umeondoshwa katika hatari. Chukua sasa mpira, ameucheza vizuri kabisa Abdallah Salum Madirisha. Hata hivyo anaambiwa Aniset tayari alishakuwa offside. Hawa wanakwenda jaribu kumwacha mtu lakini amekataa. Saifu Ibrahim, kama ulivyokuja ndivyo ambavyo anarudisha tena Kelvin Karegea amechukua mali. Idi Mbaga kama anapiga hivi lakini ameiweka ndani, mkongwe kweli kweli. Ondoka na mali sasa, akiweka katika njia. Karegea amekataa shambulizi la Kelvin Modest. Idi Mbaga amenyang'anywa mpira. Gershon cheza na Aniset, mali imekwenda upande wa pili. Haya, amepita kwa kasi Pius, ni huyo hapo Pius, cheza mpira, amegonga mlinda lango Hamisi Saif. Nyie Emmanuel Pius kwenye eneo zuri sana, nafasi adhimu kweli kweli, akiwa ameikosa sasa. Haya, imechongwa cross ndani, gonga kwa kichwa, mlinda lango amekwenda kucheza. Haya, amechanganyana wenyewe, bado tena Chilambo, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Gelson Samuel Kabeja ndiye ambaye amekuwa wa mwisho kugusa mpira. Bado Biashara United, Tayo amechukua mpira, Benson katika njia sasa. Tayo weka juu, amempita mpira Aniset na ukimbilia kwa kasi hata ukuta. Yes, umekaa. Haya, Biashara United weka cross. Faustin ni kama ameingia kuja kumwaga maji hivi na anaaminika kwenye hilo. Taona Idi Mbaga mali anayo yeye, anaweka mpira kujaribu kuivuta timu ije. Fanikiwa, weka pasi kubwa sana, lakini Vedastus ameuacha mpira umeenda kwa mlinda lango. Haya, mpira Tenga ule bado tena kwa mara nyingine, jaribu kucheza tena, bado hujawa na hatari ile. Batiza mtu, mechukua sasa Madirisha ameipiga ndefu sana ile, anaokimbilia mpira sasa Matthew Tayo Odongo, lakini amekwenda kucheza Hamis Saif, mpira umetoka nje. Tarusha Biashara United haraka haraka, amesogezewa Emmanuel Pius, mpira upo, mechezwa ndefu sana ule mpira, lakini umeondoshwa katika hatari. Pius ameucheza, rejesha upande wa pili. Nini tena, amerejesha tena Biashara United, lakini umeondoshwa katika hatari na Omar Shaban. Bado Biashara United ni kama lango la Transit Camp katika njia sasa, imepigwa pasi haina mwenyewe, mpira umetoka nje. Umetulizwa vyema na nyota ambaye ameingia Mohamed Hussein. Haya, anachukua tena sasa Biashara United, liko jambo analitaka, ametafutwa Tayo, amemtingisha mtu, amekubali. Mali iko kwake Tayo, amemwacha mtu sasa, huyo hapo anakwenda Matthew Tayo, ongeza kasi, amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Mpira wa kutenga, faida kwa Biashara United. Mtaalamu wa mipira ya kutenga Abdallah Salum Madirisha, taratibu naye pia anasogea, msumbufu kweli kweli Matthew Tayo Odongo, mchezaji pekee wa kigeni ambaye yupo katika kikosi cha Biashara United. Amepata wakati mgumu na imekuwa issue kupata matokeo. Madirisha amebabatiza mtu, umetoka nje, kona. Haya, Madirisha ndiye ana dhamana ya kucheza mpira wa kona, ni yeye huyo katika mpira wa kona, ameichonga chini chini ile, haijawa na faida. Bado tena amerejesha Gershon Madirisha, piga tena mpira lakini bado na kujaribu kucheza Saif Ibrahim, amefanikiwa kuondosha katika hatari. Cheza, weka mali imekwenda nje, takuwa wa kurusha. Haya sasa naingia na mali, amewekwa chini Aniset, mpira wa kutenga,
Biashara namba 37.
mpira wa kutenga. Faustin sasa ameipiga kubwa sana ile, ameutuliza vizuri Tayo, jaribu kuiweka cross ndani katika nafasi nzuri, ameshinda kucheza gonga mpira, amembabatiza mtu, bado tena Faustin micheza na dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Mara. Dakika 90 zimetamatika, hakuna mbabe katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa, si mwenyeji Biashara United wala Transit Camp ambaye amefanikiwa kupata alama zote tatu. Wote wamefanikiwa kugawana alama moja moja katika mchezo wa leo.